Habari yako, hope upo salama. Tunaendelea jamani, tumeendelea na lile somo letu la usimamizi wa fedha binafsi ambalo ndo liliibua mada ya usimamizi wa madeni ambao ukaleta taharuki kubwa na comments mbalimbali na hisia za watu zimeibuka za aina tofauti. Yote hiyo ilikuwa katika masuala mazima ya usimamizi wa fedha katika kipengele cha usimamizi wa madeni. Hiyo inaonyesha kwamba somo la fedha ni muhimu sana kwa sababu katika swala zima la kukopa inakuwa either mtu amekutana na dharura au hajapanga budget kwenye maisha yake au hana akiba, ndio maana anakopa. Na ndio maana tunaleta kwenu hili somo la usimamizi wa fedha ili kuepukana na hayo mambo, ili kuepukana na mambo ya kudhalilishana. Na usichokijua ni kwamba saizi wadau wamesema hawakopeshi. Wamesema ukienda kukopa watakupeleka benki. Ukienda kukopa watakujibu jibu la sina. Je, maisha yataendaje? Kwa hiyo ndio maana ni vizuri sana ukaendelea kufuatilia hili somo la usimamizi wa fedha au kujua masuala mazima ya fedha ili uweze kusimamia fedha zako mwenyewe, ili uweze kuishi maisha yako bila kutegemea mikopo, ili pale unapopata dharura uwe una akiba ambayo inaweza kukusaidia. Na yote haya utaweza kuyafanya kama utakuwa una elimu kuhusiana na fedha. Leo hii natamani tuongelee masuala mazima ya ufahamu kwenye masuala ya uwekezaji. Wengi sana wanasema mishahara tulionayo haitoshi, vipato tunavyopata havitoshi. Jamani, ndio maana nimeleta kwenu masuala mazima ya uwekezaji. Uwekezaji ndio utakaotusaidia sisi kuweza kuongeza kipato ambacho kitatusaidia kuweza kukava matumizi yetu, lakini pia kuweka akiba, kuendelea kuwekeza, tunazidi kuongeza pesa zetu, zinazidi kuwa za kutosha na zitatusaidia kuto kutegemea mikopo. Mikopo chechefu, mikopo ya kwenda kudhalilishana, mikopo ya kwenda kukopa kwa marafiki. Itabakia tu ile mikopo unaenda kukopa kwenye bank au financial institution kwa ajili ya kwenda kuwekeza. Ile haina shida kwa sababu unaenda kuwekeza, kwa unaenda kutengeneza pesa. Kwa hiyo ile haina shida. Lakini hii mikopo umekopa dukani, umekopa kwa rafiki yako, sijui umekopa kwa ajili ya matibabu. Ukisoma masuala mazima ya fedha tutaongelea mambo mengi sana. Hata kwenye matibabu tutaongelea bima. Kwa hiyo unajikuta unaishi kwenye budget, unaishi bila stress, unaishi maisha ambayo yana mpangilio unaoeleweka. Uwekezaji ni nini? Uwekezaji ni nini? Uwekezaji ni njia ya kutumia fedha au mali nyingine ili kupata faida. Yaweza kuwa faida yapatikana ndani ya muda mfupi au ndani ya muda mrefu. Jamani, kuna uwekezaji wa muda mfupi na muda mrefu. Kwa unaweza ukawekeza upate ndani ya muda mfupi, labda miezi, wiki, siku. Lakini kuna ule uwekezaji ambao unawekeza utakuja kupata baada ya miaka kadhaa. Okay? Tutaendelea kuelezana. Kuwekeza kunaweza kufanyika katika aina mbalimbali, especially kwa nchi yetu ya Tanzania, kama vile hisa, dhamana, mali isiyohamishika na biashara binafsi. Tunapoongelea hisa naona imekuwa kitendawili kwa watu wengi sana. Lakini nadhani huu ni muda sasa inapaswa tuyajue haya mambo kwa sababu ni mambo ambayo yanawezekana. Yanawezekana, sio mambo ya wasomi tu. Ni mambo ambayo yanawezekana kwa Mtanzania yoyote. Kikubwa uyaelewe. Uyaelewe na kuweza kuyafanyia kazi. Na hatuna budi kuyaelewa ili tuweze kujiongezea kipato. Kwa nitayaelezea haya maeneo ili wewe mwenyewe uchague ni wapi patakufaa, ni wapi ukienda kuwekeza patakuongezea kipato. Hisa ni nini? Tumekuwa tukisikia sana hisa. Hisa, mdau fulani ana hisa nyingi sehemu fulani. Sijui nani ana hisa nyingi kwenye club fulani ya michezo. Sehemu fulani kuna hisa. Haya, hisa ni nini? Hisa ni sehemu ya umiliki katika kampuni au biashara, au ni hati inayowakilisha umiliki wa sehemu ya kampuni. Kwa unaponunua hisa kwenye kampuni fulani na wewe unakuwa mmoja kati ya wamiliki. Kwa mfano ukinunua hisa za CRDB na wewe unakuwa mmoja kati ya wamiliki wao. Ukinunua hisa za NMB na wewe ni mmoja kati ya wamiliki wao. Umiliki wa hisa unaweza kumpa mmiliki haki ya kupokea gawio pale ambapo faida inapatikana. Kwa hiyo gawio lile sasa ndo faida yako ya kuwekeza. Ikipatikana faida na wewe wanakugawia gawio. Na haki ya kupiga kura katika mkutano ya kampuni kwa ajili ya kufanya maamuzi muhimu. Kwa unapokuwa na hisa kwenye kampuni fulani, wanapofanya mikutano, wanataka kuchagua sijui ma CEO, wanataka kuchagua sijui wenyekiti wa bodi, na wewe watakuhusisha katika hilo swala. Haya, tumeongelea pia dhamana. Dhamana ni kitu gani? Dhamana ni ahadi ya kulipa fedha iliyowekwa na mtoaji wa dhamana kwa mmiliki wake. Wamiliki wa dhamana mara nyingi hupokea malipo ya riba kama fedha ya kukopesha fedha zao kwa mtoaji wa dhamana. Kwa kuna watu wanatoa dhamana, especially kuna serikali inatoa dhamana, inatoa, yani ni kama unawakopesha. Ukiwakopesha zile pesa zako, wao wanaenda kufanyia mauwekezaji huko, ila wewe unalipwa riba. Sasa je, ni wapi unaweza kununua hisa kwa hapa Tanzania?
Kwa Tanzania hisa hununuliwa katika soko la hisa la Dar es Salaam DSE, na baadhi ya kampuni kwa sasa ambazo zinauza hisa zipo nyingi, ila kuna TBL, kuna CRDB, kuna NMB, kuna TBL Group. Ukienda pale, ukienda kwenye website yao, tovuti yao, utapata maelezo mengi ya kina. Ikumbuke kuwe hata wewe unaweza ukawekeza. Ni wewe tu kuenda. Zamani tuna smartphone sasa hivi, unaweza ukasoma vizuri, ukawaelewa na ukaanza kuwekeza. Si ndio eh? Haya. Hati fungani unaweza kununua kupitia taasisi za kifedha kama vile benki, kampuni za bima au kampuni za uwekezaji. Lakini wana mawakala hao. Ukitaka haya mambo ukifuatilia mawakala wanakupa elimu nzuri zaidi na mwisho wa siku unafanya maamuzi. Hebu tuende kwenye uwekezaji ambao tumeuzoea. Uwekezaji wa mali isiyohamishika. Najua wengi sana wa Tanzania wamewekeza eneo hili. Kuwekeza katika mali isiyohamishika ni njia nzuri ya kujenga utajiri na kupata mapato ya kudumu. Kwa mfano, nyumba za makazi, wengi sana tunaishi nyumba za kupanga. Kuna mababa wenye nyumba, wao wameamua kuwekeza kwenye makazi, alafu wanapangisha, wanapata zile kodi zao, wanajiongezea kipato. Lakini kuna majengo ya biashara, kuna watu wamejenga majengo frame, wamepangisha, wanapata kipato. Kuna maeneo ya viwanda, watu wamenunua maeneo ya huko viwanda wamejenga kwa ajili ya kupangisha hivyo viwanda. Lakini pia kuna ardhi, watu siku hizi wananunua viwanja, wanapima, wanauza. Wananunua viwanja, wanapima, wanauza. Kote huko kunaweza kukupatia kipato. Kabla ya kufanya uamuzi wa kuwekeza katika mali isiyohamishika, ni muhimu kufanya utafiti wa kina, kuzingatia mambo kama vile eneo, thamani ya soko na uweza. Yaani usije ukanunua eneo unataka kupangisha ufu umenunua sehemu ambayo unajua kabisa nobody anaweza akaja akapanga huko. Kwa hiyo inatakiwa strategic area ambayo unaweza ukanunua na mtu ukijenga huko anaweza akapanga na akatoa hela yake jamani. Kuna wataalamu wa hizi mambo real estate, ukienda kuwauliza kama unataka kuwekeza watakupa ushauri mzuri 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 sana. Lakini kuna biashara binafsi. Hizi ni aina ya biashara inayomilikiwa na kusimamiwa na mtu binafsi au familia ambao wengi tupo, wengi wapo. Kuna duka la rejareja, huduma za ukarimu kama vile migahawa, hoteli ndogo, is guest house. Lakini pia kuna kilimo cha biashara. Siku hizi nimesikia viazi vinalipa jamani. Nimesikia viazi vinalipa jamani, kilimo cha biashara. Tukalime huko nako pia tunawekeza. Kama una uwezo wa kulima, lima, watu wanapata pesa. Ni kikubwa uelewe hicho kilimo kinalimwaje na utaratibu ufuate, watu wakiweka pesa wanapata, si ndio? Huduma za kifedha. Sasa hivi tunaona M-Pesa, Tigo Pesa, mawakala wa simu wa nini, wa mabenki wa nini, huko kote kunatengeneza pesa. Ni wewe na uwezo wako na mtaji wako na ni wapi uko comfortable kufanya nako. Lakini utoaji wa huduma, ujenzi, kuna mafundi wanajenga, kuna watu ni washauri wa biashara, Kuna watu wanafundisha vikoba kama sisi hapa jamani. Kuna watu wanafungua saluni jamani, Biashara zipo nyingi nyingi. Kuna watu wanafungua vibanda vya chips, Kuna watu wanauza mboga, kuna watu wanauza manyanya huko. Kote ni uwekezaji, ni wewe tu unachagua wapi ufanye. Kuna watu wanawekeza kwenye mitumba, labda umeajiriwa sehemu lakini unafungua balo la mitumba huko, unaweka mtu anauza, mmehesabiana nguo, mnajua nini ni namna gani mnaweza mkazi manage. Kwa hiyo hayo ni yote katika kuwekeza. Lakini katika swala hili la uwekezaji unahitaji kuwa makini sana. Kabla hujawekeza sehemu yoyote, hakikisha umefuatilia vizuri ili usije ukaingia kwenye hasara, ili uangalie kiasi gani cha hasara cha riski uko tayari kukibeba. Kwa hiyo fuatilia vizuri, elewa hiyo biashara vizuri, elewa hiyo huko unakopeleka pesa utapataje faida ili uweze kujiongezea kipato. Tuendelee kubaki na mimi, tunaendelea na masomo yetu, ni usimamizi wa fedha binafsi. Tulianza na budget, tukaja na saving, saizi tumekuja na insight za uwekezaji, lakini jana tuliongelea usimamizi wa madeni. Kwa usiondoke, fedha ni lazima ujifunze. Usipojifunza itaendelea kukunyanyasa, kwako itakuwa inapita tu na kuondoka. Sasa ili isipite tu na kuondoka, ni lazima uielewe, na fedha ina principle na utaratibu wa kuitunza. Usipofanya principle, kwako itakuwa inakuja inasalimia tu, inaondoka. Sasa tufanyeje ili isisalimie na kuondoka? Ni lazima tuelewe ABC kuhusiana na pesa. That's all for today. Have a nice day.